Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Katavi, ambaye alikuwa mbunge wa viti maalum kupitia chama hicho, Rhoda Kunchela, Julai 9, 2020 amerudisha fomu ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Mpanda mjini. Akizungumza na wanahabari baada ya kukabidhi fomu hizo kwa katibu wa jimbo hilo Evaristi Kakokere katika ofisi za chama mkoa, Rhoda amesema endapo akiingia katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge, baadhi ya vipaumbele vyake ni kusimamia fursa za kijamii.
Kama nikipata fursa kuweza kugombea katika jimbo hili la Mpanda mjini, mwelekeo na dira ambayo ninaitazamia ni katika kusimamia mambo ya msingi yanayoihusu jamii, kwa maana ya fursa za kijamii, fursa za kisiasa, fursa za kiuchumi, nikimaanisha kwamba nimekuwa mbunge kwa miaka 5, nimezunguka kwenye mkoa mzima, ninaelewa umaskini wa Watanzania, ninaelewa vifo vinavyoendelea kati ya wakulima na wafugaji, ninaelewa ukosefu wa ajira kwa vijana katika mkoa wa Katavi na jimbo la Mpanda mjini, vifo vinavyoendelea kati ya TANAPA na wafugaji katika maeneo mbalimbali pembezoni mwa mbuga ya Katavi. Kwa hiyo kwa hizi changamoto chache ambazo tuko nazo katika jimbo hili la Mpanda mjini, pamoja na ukosefu wa maji, barabara, elimu pamoja na miundombinu katika mkoa wa Katavi, nitakwenda kusimamia kwa sababu ni changamoto kubwa iliyopelekea katika jimbo hili la Mpanda mjini kuwa na umaskini huu mkubwa na kukosa fursa za kiuchumi.
Kwa upande wake, katibu wa Chadema mkoa wa Katavi Almas Ntije amesema mkoa wa Katavi una majimbo matano ya uchaguzi na Rhoda amekuwa wa kwanza kurejesha fomu, lakini majimbo na kata zote 58 zina wagombea.
Naitwa Almas Ibrahim Tije, katibu wa Chadema mkoa wa Katavi. Toe tu taarifa fupi. Huyu ni mtiania wa kwanza kurejesha fomu yake. Lakini mkoa wa Katavi tuna majimbo matano ya uchaguzi na tumejipanga sawa sawa. Majimbo yote yanawagombea, lakini pia kata zote 58 zina wagombea. Kwa anavyosema mwenyekiti wa wilaya kwamba 2020 inagawika, huenda tukawa na serikali ya mseto mwaka huu. Hakuna kata itakayoachwa wazi wala hakuna jimbo litakaloachwa wazi.
Katika hatua nyingine, amesema siku ya ufunguzi wa kampeni Agosti 22, 2020 kutakuwa na mkutano mkubwa wa uzinduzi, na kwa mwaka huu wamejipanga kuendesha siasa za kistaarabu zaidi.
Agosti 22 kwenye kampeni tutafanya mkutano mkubwa wa uzinduzi, lakini pia mtusaidie sana kueneza habari ya namna siasa zinavyoendeshwa nchi hii. Mwaka huu tunataka tuendeshe siasa za kistaarabu zaidi na zaidi na zaidi.
Subscribe Mwananchi Digital.